Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa majina naitwa Musa Ramadhani Soa au DR. MUSSA. Unaoona hapa huu ni mti unaitwa mdongadonga. Cha kwanza kabla sijaanza kuelezea mti huu wa mdongadonga, naomba usubscribe channel yangu ili uendelee kupata mafunzo na taarifa mpya za dawa ambazo nitakuwa nazitoa, ambazo zitakusaidia wewe kujitibu ukiwa nyumbani na kuondosha matatizo yako. Nadhani Mwenyezi Mungu ana karama zake za kumbariki kila mmoja wapo kutokana na nyota aliyokuwa nayo. Mwenyezi Mungu amenibariki kujua mti huu wa mdongadonga na tiba yake. Nikaona niwaletee na nyinyi basi muweze kujisaidia. Nini kazi ya mti huu wa mdongadonga? Kazi ya mti huu unaondosha gesi katika tumbo la mwanadamu. Vile vile kama tumbo lako linakuwa linajaa, we ni mwanamke, tumbo limekuwa kubwa, unaonekana kama ni mjamzito, ingalikana wewe sio mjamzito, basi dawa hii itakuponya kwa uwezo wa Allah ndani ya siku 7. Na kuna mti mwingine pia wa kuchanganyia, nitautaja baadaye. Mti huu wa mdongadonga, kabla hujaanza matumizi yake, unachotakiwa ni kuchimba mzizi wake. Kabla hujaanza kuchimba mzizi, cha kwanza unatakiwa umuombe Mwenyezi Mungu, kwa sababu Allah pekee ndiyo mmiliki wa kila kitu unachokiona katika huu mgongo wa ardhi, na Allah pekee ndiye dokta, na Allah pekee ndiyo mjuzi wa yote. Unatakiwa useme maneno haya kabla hujaanza kuchimba. Ewe Mwenyezi Mungu, Mola wa Jibril na Mikail na Israfil, naomba ni uchimbe mzizi wa mti huu ukawe tiba kwa wagonjwa wangu, au ukawe tiba katika maradhi yanayotesa mwili wangu. Ukishamwomba Mwenyezi Mungu kupitia maneno hayo, dawa hii itakuwa ina baraka zote kutoka kwa Allah. Utauchimba mzizi wake huu mti wa mdongadonga. Baada ya hapo, utautafuta mzizi wa mti wa mruturutu. Ukishachimba mzizi wa mti wa mruturutu, utausaga na wenyewe uwe unga, pamoja na huu mdongadonga pia utausaga mzizi wake uwe unga. Baada ya hapo, utautumia katika uji cha kikombe cha robo, utakunywa kutwa mara mbili. Kwa idhini ya Allah na kwa uwezo wa Allah, basi gesi iliyopo katika tumbo lako itatoweka na hutoiona, na lile tumbo kujaa kuonekana kama ni mjamzito, yale maradhi yataondoka katika mwili wako. Haijalishi hayo maradhi yatakuwa ni maradhi tu ya mitihani ya Allah au ni maradhi ambayo yamesababishwa na wanadamu, ya kijini, ya kishetani, basi utapona kwa uwezo wa Allah. Kwa mawasiliano zaidi na kwa msaada zaidi, ukihitaji tiba au dawa hii kufikie kusaidia huko uliko, popote ulipo, ukiwa Marekani au nje ya nchi, utaanza na alama ya jumlisha, utakuja 255 718 58 93 52 au utaanza na alama ya jumlisha 255784120592. Hiyo ndio namba yangu DR. MUSSA. Insha Allah, kwa idhini ya Allah, nina imani umenielewa na Mwenyezi Mungu atakubariki. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.